Na mtazamaji, siku nyingine bana, takutana tena ndani ya makala yetu, makala ya Ni Kazi Nyanjani, ikiwa ni siku nyingine ambapo tunatembea katika duka moja la Barber Shop. Utaweza kujua kwamba Barber Shop pia kwa lugha ya Kiswahili inaitwa kinyozi, na hii leo tutakuwa tunakutana na vijana ambao wanafanya kazi mule ndani ya Barber Shop yenyewe, ikiwa katika soko la Shianda, katika barabara kuu ya kuelekea Malaa. Wanakuwa wanapiga nazi story. Karibu sana, mimi ni mtu mzima Edu. Unaweza tufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii @PendoTVKenya, ama pia unaweza tuzungumza nasi kupitia nambari yetu ya SMS ambayo ni 07 na 18220582 na mambo itakuwa mazuri tena zaidi. Maana nachukua fursa hii ama nachukua time hii kumkaribisha mgeni wangu wa siku ya leo, au anatueleza majina yake tuweze kupata kumjua yeye ni nani na anatokea pande zipi za taifa letu tukufu la Kenya. Karibu ndugu.
Kwa majina yangu mi naitwa Nelson Wesonga. Mi ni mkazi wa Koyonzo lakini nafanya biashara hapa Shianda. Yeah.
Labda ni kazi gani ambayo unaifanya hapa Shianda?
Mi nafanya kwa kinyozi. Najua watu wengi kinyozi wanaitambua sana, lakini sisi kwa lugha yetu tunaitumia kama barber shop.
Okay. Labda nini kilichokuchochea kuanza kufanya kazi ya kinyozi na sio kazi nyingine?
Mi maisha yangu nimejaribu kustruggle sana, ila kilichonisukuma nikaanza kufanya hii kazi ni kwamba wakati nilitoka shule nilikaa nyumbani, nikachukua muda mwingi sana nyumbani bila kuona chenye naweza fanya nyumbani, ndio nikachukua fursa ya kujaribu kujifunza kazi yoyote nione kama naweza fanikiwa kimaisha ama kupata riziki yangu ya kila siku.
Labda kazi hii uliweza kuisomea ama ni ile uliamka siku moja na ukasema like, ni simbo naonanga watu wanachukua mashini wanaweka kwa kichwa inateleza na nywele zapotea polepole, pia mimi niifanye vivyo hivyo.
Hii kazi si ati niliangalia tu, ni kazi nilienda shule nikaisomea kidogo.
Kama miezi ngapi?
Nilichukua takriban miezi kama 6 hivi.
Ukahitimu ukapewa cheti.
Ya cheti niko nacho.
Labda shule gani ambayo inafunza barber shop? Juu wengi tumekuwa tunatembea tujaona shule yenye inafanya barber shop. Manake wengi wetu ni siku tunatembea, siku moja unatukuta tumekuwa kule nje tunakutana na wana kwa njia, anakuambia leo unaenda kukaa naye katika kinyozi yake, next day unakuwa ndani ya barber shop unanyoa.
Shule ambayo nilienda iko kule Pwani, inaitwa Vera Beauty. Inakaa kama college lakini iko na kosi mingi mingi pale. Naweza pata iko na tailor, naweza pata TOT iko barbering, hair dressing, beauty therapy na vinginevyo mingi sana.
Sasa wewe ulispecialize kwa nini?
Mimi nilideal na hair dressing na barber shop.
So dressing tuseme uko fiti.
Hair dressing najua na deal na dreadlocks, kusonga pia kudeal na nywele za mama najua.
So how do you unajipata aje rahisi kudeal na wamama wakati wewe ni mwanaume?
Ni kitu rahisi maanake ni biashara.
Oh, unaideal nayo kibiashara si kiujana. Na labda kazi hii umekuwa umeifanya kwa muda wa miaka mingapi ama miezi mingapi?
Tangu 2014 nilipotoka, nilitoka nyumbani 2014 nikaenda Mombasa. Mombasa nilichukua Mombasa mwaka mmoja. Ndio nikatoka Mombasa 2015 nikakuja Nakuru, nikakaa Nakuru, nikatoka Nakuru nikakuja Eldoret, tena nikarudi Nakuru. Sasa kutoka Nakuru nikarudi nyumbani.
So unasema ni takriban miaka karibu 8 umekuwa ukifanya hii kazi. Yeah. Na labda swali tu la ni ulianzia kazi yako wapi hii kazi ya barber shop?
Barber shop nilianzia rasmi, nilianza Nakuru. Nakuru ndo nilianza rasmi sasa kama mwajiriwa.
Nini kilichokutoa Nakuru kikakurudisha mpaka huku magharibi, na wanasema magharibi hakuna pesa?
Hali ya maisha ndugu huwezi jua.
Hali ya maisha wasio hivyo wamaanisha umeoa?
Kwa nimeoa.
Una watoto wangapi labda?
Niko na watoto wawili.
Na mke yupo ama ni watoto wa kupata kule nje?
Mke nilikoroshana naye kidogo, lakini watu tunawasiliana yani.
Okay.
Kwa yale majukumu mengine kidogo kidogo ya watoto lazima wapate vile wanasaidia nini, hiyo watu tunazungumza.
Na okay, hiyo ni poa. Na labda mshahara wako wa kwanza ambao uliweza kupata katika kazi ama fani yako ya barber shop ulifanyia kazi gani?
Mshahara wangu wa kwanza nijaribu kujimudu kidogo kimaisha. Nilikuwa naweka pesa kiasi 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 hivyo hadi ikafika wakati nikaona niko na pesa at least naweza jenga kanyumba hivyo. Ya, nilijenga nyumba niko nayo, na nikapanda miti nyumbani, niko na miti ya.
Labda kutoa kazi hii ya kinyozi, ni kazi gani nyingine ambayo wewe kama kijana unaifanya maishani ili kuhakikisha unajimudu kimaisha?
Kwa saizi kazi naona naweza fanya kwa saizi, manake ni kitu ni tena nilikuwa nimeanza kujifunza mwanzo mwanzo huko nyuma kidogo, lakini naona nikiirudia ni motor vehicle mechanic. Nilikuwa naifanya huko kitambo kitambo 2012 2013 hapo hivyo.
Nini kinaweza kuchochea urudi kule?
Nimeona nimejaribu kuona hii kazi nimefanya fanya kwa muda, lakini nimeona changamoto ziko. Changamoto ziko, ndo maana nataka kubadilisha.
So changamoto ni kama zipi? Moja.
Changamoto ya kwanza, unafungua kazi, unajua sio unafungua kazi kila siku na siku hazifanani.
Kabisa.
Siku hazifanani, hiyo ndio kitu ya naelewa. Kwa hivyo kuna mwezi mwingine unaweza fanya kazi vizuri, uwe na hela, uingize pesa, yani, lakini mwezi ingine inaweza kusukuma, unatafuta pesa, inafika mahali hata kulipa rent, unaanza kusugushana na landlord, vitu kama hizo.
Naelewa. Na labda shida nyingine ya pili ama changamoto ya pili ni nini? Other than kufungua kinyozi na ukute hakuna hamna ama hakuna wateja.
Changamoto ya pili kwamba unaweza kuja hapa, ukija mara unafungua kazi kawaida, ila mambo tu hapa na pale, unaweza kufungua kazi asubuhi, unakaa kidogo, umeme inapotea, pengine huna backup, inabidi unashinda hivyo mpaka vile stima itarudi.
So labda mnatengeneza pesa ngapi? Like tuseme mwezi imekuendea vizuri, kwa siku unatengeneza pesa ngapi?
Kwa siku mimi za kwangu, siwezi sema ni za kwangu, maana ni za bosi wangu. Yeah. Pesa ya bosi wangu mimi kwa siku wanamtengezea kama shilingi 1,000, 1,500. Nikifanya kazi vizuri sana, siku ikiwa mzuri, naweza tengeneza kama 2,000 zake tu yani.
Na siku ile ambayo umekuja ukafungua kukasema au unaenda nyumbani na shilingi ngapi?
Siku nikikuja kimeumana sana, naweza enda nyumbani pengine kama ni shilingi 500, 400 hapo. Yeah.
Na hiyo siku ukifika bosi unamwambia nini?
Sasa bosi inabidi anaelewa, jua akiangalia kazi yenyewe haipo.
Manake kuna mabosi wengine wajua, ukienda umezoea kupeleka 2,000 3,000 na upeleke 500, atakuuliza zingine zipo wapi.
Hiyo ni kawaida, lazima aulize. Ila kama ni mtu wa kuelewa na mtu mwenye anaelewa vile biashara inaenda, ukimwambia kazi iko hivi, leo imekuwa hivi, inafaa kuwa mtu wa kuelewa, manake siku ni tofauti. Siku zinakuanga tofauti. Yezi leo huwezi tengeneza 3,000 tena kesho 3,000 ama 2,000, hapana. Unaweza tengeneza 3,000 kama siku mbili ama tatu hivi. Lakini tena siku yenye inafaa tu utengeneza hata 500 ama 600. So inafaa anaelewa. Ile yenye amepata hiyo 3,000 anaweza ongezea hii 500 tena aone kama siku itaendelea kuwa mzuri.
Na labda ushainyimwa mshahara kwa kupeleka pesa kidogo.
Kunyimwa mshahara, bado. Bado mimi sijanyimwa mshahara. Mshahara mimi napata kila siku, na hii ndio inafanya napenda boss wangu, namfanyia kazi mzuri.
Kazi nzuri. Lakini kuna swali moja nakumbushwa na producer wangu ananiambia haujazungumzia katika changamoto watoto wa kike na kinyozi. Labda swala hili lipo huku kwako ama huku kwako alipo?
Watoto wa kike? Hapana.
Huku kwako wapo. Hawajaja kusumbua wakasema da kama leo ananyoa anakuambia Tutaongea ama na kulipa namba ya simu. Halijaitokea huku kwako?
Zipo, anakuja saa zingine unamfanyia dredi. Ukishamfanyia dread anakuambia anataka kulipia na simu. Mwishowe sio ukilipia na simu, obvious atakuwa na namba yako. Sasa akishatuma hiyo namba yako atakuwa nayo. Ile siku atataka kurudi atakupigia simu, akuulize uko kazini, nije unitengeneze nywele, utakubali ndio niko kazini. Hapo hapo hivyo mazungumzo yataanza. Kama ni mtu tu ule mwenye alikuwa wa biashara ama anataka tu mrembeshe, hapo hivyo utadili tu na kurembesha. Lakini kama ni mtu wa nia zingine zile za mara nini nini, hapo mimi nafikanga hapo hivyo nasema naweza fika hapo hivyo nianze kukosea bosi wangu, nitumie pesa ya bosi wangu, baada ya yeye kuja anipee pesa ili nipelekee bosi wangu, tena mimi nachukua pesa ya bosi wangu nikimpea. Sasa hapo inafika naanza kumtengeneza nywele bure, ambapo si vizuri.
So labda wasichana kama hawa ama vijana kama hawa katika mababa shop, unaweza waambia nini kama wewe mtu ambaye umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu?
Mimi kitu naweza waambia ni hiki, manake kazi zipo. Hii ya barber shop ni kazi mzuri sana, ila kitu naweza waambia ni kwamba kama uko kazi, shughulika na kazi yako. Hayo mambo ingine jaribu kusuluhisha huko kando kando, mambo ya kazi ibaki kazini.
Salama. Na labda kuna tukiendelea kusonga mbele, mtu akiwatafuta katika hii baba shop yenu anaweza wapata wapi na wapi na wapi, ama anaweza wapigia simu kupitia nambari gani?
Ukihitaji kufika hapa ni kitu rahisi sana, si ngumu. Manake mimi mwenyewe hii mtaa najulikana sana.
Labda tuseme mtu yupo mbali, hayupo Shianda, labda ako kule Mumias, ako kule Kakamega, ama ako kaunti nyingine tofauti Bungoma, na ameona unanyoa vizuri, anaweza kutafuta kupitia platform gani?
Mimi mwanzo sijafungua YouTube channel, lakini ndio kitu nilikuwa natamani kufungua. Lakini ukitaka kunipata unaweza nipata kwa namba yangu, unaweza ni WhatsApp kwa namba yangu ya simu, ama unipigie simu, kitu kama hiyo. Namba yangu ni 0721985899. Ukitaka kunipigia, niko na Airtel ambayo ndio huwa natumia kwa wateja wangu sana during communication. Naweza nipigia kwa 0753881445.
Labda kwenye Facebook.
Kwenye Facebook ukitaka kunipata tafuta Nelson Wesonga _suspect 0.
Okay, tutachukua mapumziko mafupi tupate ngoma moja, tutakuwa tunarejea shortly after this musical break.
Oh, yo, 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 now, devil, you are a successful loser. You are a successful loser. Me, you want to threaten me? Now, let me tell you, devil, you devil plus all your community, plus your ex-wife, your ex-girlfriend, your landlord, your mother-in-law, you devil plus the whole of your WhatsApp group. I don't care. Whatever you say my way, I will send you over the bar.
Uchawi nayo, ufisadi nayo, ulevi nayo.
Over the bar. I say over the bar. Over the bar. Over the bar. Over the bar. I say over the bar. Over the bar. Over the bar.
Ndume. Over the bar, over the bar. Story mingi ndume nimekata. So if you have anything fashioned against me, that is a lie, that is over the bar. Blessings they follow me. Jeshi ya malaika iko all on me. And I'm winning by far. Zako over the bar.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kusota nayo, uchawi nayo, ufisadi nayo, ulevi nayo.
Over the bar. I say over the bar. Over the bar. Over the bar. Over the bar. I say over the bar. Over the bar. Over the bar. Voodoo, riswa, Zikikuja under oga rada, wanaweka target, wanahata.
Oh, Papa, oh, Daddy, oh, the way you love me, the way you cover me, the way you share me.
Over the bar. I say over the bar.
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 MC Price,
Over the bar.
Over the bar.
I say over the bar.
Godson, move, do me, now,
Over the bar. Over the bar.
Over the bar.
now, every single human being on the side of my voice, now put on your heavenly jersey. Heaven FC, we are playing live at the Jerusalem Stadium. Let's go. Let's do this. Are you ready? Now, every single thing that has ever stressed your life, pick it from your pocket and throw it over the bar. Are you ready? Aya. Slay queens, over the bar. Your landlord, over the bar. Examination, over the bar. Too much makeup, over the bar. Hey, your jersey, over the bar. Everything. The song is over the bar.
Okay, karibu sana mpenzi mtazamaji, ikiwa ni awamu ya pili, tunaendelea na makala yetu ya kazi nyanjani, ambapo hii leo nimekuambia tumetembea katika kinyozi kimoja hapa Shianda kinajulikana kama Moonlight Barber Shop, ambapo tumekuwa tunapiga story na Mheshimiwa Odori. Yes, Mheshimiwa Odori, bado upo?
Bado niko uhai.
Okay, asante. So tunataka tuangazie styles ambazo mnanyoa katika hiki kinyozi.
Styles ambazo tunanyoa hapa ni styles tu ya kawaida. Ambapo ya kwanza Jordan, ya ambayo kila mtu anaielewa. Unanyoa nywele yote, kichwa inafanana na uso. Alafu ingine police cut ya maskari, unanyoa huku unamaliza yote, nywele inabaki hapa kidogo. Haswa sana kama hii yangu najua ni ya watu wakubwa.
Inaitwa vipi?
Hii inaitwa box, ama ukipenda unaita drop fade. Yeah, hii ndio yangu.
Sawa tu. Na hii yangu
Hiyo yako tunaita flat. Hiyo inakuanga flat, yani unanyoa nywele inabaki ile ya kumea.
nyingine, style nyingine
Style zingine ziko aina mingi. Kuna
labda kwa kuzitaja tu ukipita.
slope, police cut, box, military cut, fade, Jordan, mohawk. Ziko aina mingi sana.
Hiyo mohawk ndio gani?
Hiyo mohawk, kuna mchezaji wa mpira ambaye anaitwa Balotelli. Ndio alikuwa ananyoa unamaliza alafu inabaki hapa hivi.
Oh, ile ya kunyoa nyoa na unaacha nywele inasimama. Okay.
Hiyo ndio mohawk.
Hizo zote ni kwa wanaume na wanawake nao umewasasa kando.
Style ya wanawake inakwanga I think ni mbili. Ya kwanza wanapenda sana slope.
Slope ndio gani hii, labda inakaa vipi?
Slope unanyoa huku chini umalizi nywele yote, inabaki kidogo, unailetea chini, alafu sasa hapa nyuma hapa hivi inabaki, yani unaibalance, but hapa mbele unaweza punguza kidogo. Sasa ikionekana mtu akiangalia anaona yani iko tu imefediwa vizuri, hiyo ndio inaitwa slope. Haya, nyingine kuna style ambayo hiyo nayo si ya Kenya, Waganda ndio walitoa hiyo style. Inaitwa Ugandan style. Hiyo unanyoa hapa hivi, ukiteremsha chini tena huku hivi, ukiteremsha chini hapa hivi, alafu sasa hapa nyuma una kafedi kidogo, alafu sasa inabaki inaamuka ikikuja hivi.
Okay.
Inaitwa Ugandan style. Hii inakuwa ya wanawake.
Mtazamaji, natumai unajaribu kusoma kitu Ugandan style umeweza kuijua siku ya leo. Hata producer wangu ananiambia ama cameraman wangu na camera lady wananiambia wataenda kunyoa ile style ya Uganda. Na wapi vipi na kuhusiana na Tanzania style?
Hizo
Kenyan style?
za kawaida tu hizi zenye nimetaja hizi.
Oh, Kenya haina style, Tanzania haina style, mahali kwingine hana style. Na labda hizi style zinadevelopiwa kutoka wapi?
Hizi style kuna kitembea huko sokoni ama hata tu dukani, kuna duka lenye linauza hizi chart. Kuna chart hapa hivi, kuna ule mwenye huwa anatengeneza, lakini kuziuza huwa anatembeza. Sasa sisi huwa tunanunua hizo chati.
Na pia wewe umesema una deal na mitindo ya wanawake. Labda ni mitindo ipi ya wanawake ambayo una deal nayo sasa?
Mi ile yenye nadili nayo ya wanawake, dreadlock kama ako na dread hiyo na retouch halafu na mstyle kitu kama hiyo. Kama ni mtu mwenye akona nywele si ya dread, naweza mfanya blow dry, naweza shuka lines, naweza shuka rasta, hadi weaving ni kitu naweza fanya.
Na Dubai siku moja nipite ukishuka lines, nione vile unasuka zile lines polepole. Maanake sijaiona hili likitokea mwanaume akisuka mwanamke lines. Sijai kuliona. I wish siku moja niwe napita ama ukilifanya hili, kumbuka kuniitisha nije nione tu nidhibitishe kwamba unapiga styles zile za kusuka wanawake lines kwa kichwa. Na labda kuna style nyingine other than hiyo ya wanawake
Ya wanawake
ya kusuka.
ya kusuka sidhani hata hizo tu ndo mi nazielewa sana, yani hizo ndo nimeshughulika nazo kwa muda.
Na labda pia umezungumzia mambo na dreads, na tuliambiwa dreads kuna vile zinalelewa. Ni njia ipi ile mtu ambaye amevuka dread anaweza tumia kuilinda dread yake vizuri?
Dread kuilinda watu wengi wanashindwa. Haswa sana kama mimi hii nywele yangu ukiangalia vizuri hapa unaona ni kanakaa kama ya dread lakini si ya dread. Yani sijaamua ile kuweka yani.
The way to go.
Ya ile bado iko tu, lakini kuna vile yani najaribu hii nywele isonge songe kidogo ndio at least ile style nataka kuweka hapa hivi. Kwa hii nitakuwa na advertise ma customer wangu. Wateja wangu watakuwa wanaona nasema ai, si nitengeneze dread kama hiyo. Lakini kuilinda dread ni kitu ambayo inashinda watu wengi sana. Manake dread, ukitengeneza dread unafaa kuweka at least na mtu mwenye unaingiza pesa.
Pesa inaingia kwa wingi, kwa siku unaingiza kitu kama 5 kwenda juu. Na labda kwa ufupi tu ni dawa gani ambayo mtu anaweza tumia kuhakikisha kwamba dread zake ni safi kila siku, kwa wale watu ambao wana pesa kidogo? Maanake umesema kulinda dread pia mfuko uwe mzito.
Dread manake kitu inajulikana ya kwanza ya kutengeneza dread inaitwa, kuna ni kama na gel wax, wooden gel wax, hiyo inafanya nywele inashikana pamoja. Kuna spray ya dread tu, alafu kuna mafuta yale ya kumaliza dandruff kwa kichwa kama ziko, ndo usiwe mtu wa kujikuna jikuna. Ya.
Labda mafuta haya yote ambayo umeyataja yana range between pesa ngapi na pesa ngapi?
Kuna ile hadi inanunua shilingi 2500. Kamkebe kidogo lakini 2500. Kuna ile 1000. Wax, ukitaka kukaa na wax ya muda mrefu unaweza nunua ile 1500 ambayo ni mkebe mkubwa hivi kidogo, unaweza kaa nayo muda mrefu sana. Ya.
Na kwa wale watu ambao wamevuka dread na wajui kuzilinda, unaweza waambia vipi?
Kitu naweza washawishi nayo kwa kulinda dread yako, unafaa uwe unaosha nywele kila mara, yaani uwe msafi. Dread inahitaji mtu msafi, uwe unaosha nywele kila mara. Ya. Wache hizi zetu zenye tunaendanga tunaoga, unamwaga maji kidogo, unaweka sabuni, kisha unamwaga maji unatoa hiyo. Hapana. Dread unafaa utumie shampoo, unafaa utumie, kuna ingine inaitwa jina iko hapa. Kutumia shampoo unaweza apply, kuna nini inaitwa treatment. Hiyo treatment huwa inatengeneza ni nywele isikuwe ile ya kukatika na isikuwe nyepesi. Yeah. Yeah, treatment huwa inangoja nywele sio rahisi kukatika haswa. Yeah.
Labda kuna swala ambalo tumelisasa nyuma kuhusiana na mambo na unyoaji na ususi katika wanawake.
Kulisahau.
Ambalo hatujazungumzia leo.
Ambalo sijazungumzia, najua mtu hata kama umepata njia ambayo yenye unaweza nipata nayo ili nikufanyie service yangu, naweza niuliza nafanyia shilingi ngapi?
Oh.
Naweza niuliza nafanyia shilingi ngapi?
Oh.
Mimi haswa kunyoa hapa nanyolea shilingi 100. Service niko nazo hapa ni mingi. Yeah. Service za wanawake Makucha nilikuwa nafanya, lakini kazi ilikuwa chini kidogo, hiyo ya makucha nikaachana nayo. Lakini kazi na deal nayo sana ni kunyoa na kutengeneza dread. Manake hata hiyo ya salon hiyo nimeona imeanza kupungua pungua, si wengi vile. Kunyoa nanyolea 100 mtu mzima, mtoto nanyolea shilingi 50. Ya dread kutengeneza, ukija sasa nywele yako ni fresh, unataka kuanza kutengeneza dread, ina depend mimi mazungumzo yangu mimi na wewe. Tunaweza elewana, naweza kuambia 2000. Useme sina 2000. Kama utakuwa na 1500 nitakutengeneza dread yako. Lakini ile yenye utakuwa unakuja kila mara ku retouch, naita ku retouch kila mara, unafaa umalize ba kati ya wiki 2 ama wiki 3. Ukija hiyo wiki 2 ama wiki 3 nitakuwa na kuchaji kama shilingi 500 400 hapo hivyo, ili umaintain dread yako ikae vizuri. Ya upande wa kufanya blow dry hiyo nafanyia shilingi 150. Kuna service nyingine niko nayo ambayo inaitwa facial, watu wengine wanaita scrubbing. Yeah. Scrubbing niko nayo hapa. Scrubbing nafanyia 100.
Scrubbing labda hii kwa watu ambao hatujajua mambo na mitindo zaidi ni staili gani ama ni kufanya kitu gani?
Scrubbing ni ile kutengeneza yani uso, unatengeneza uso yani ikuwe soft. Yeah.
Kama hii yangu naona kidogo imekuwa ngumu ngumu.
Yeah. Yeah, sasa scrubbing unatengeneza uso ikuwe soft.
Kunayo mashine ya kufanya scrubbing?
Hapana.
Na unafanya kutumia njia ipi?
Scrubbing niko na mafuta hapa yenye natumia naitwa Acro Scrubber. Hiyo ndio huwa natumia. Situmii mashini yoyote, ila mashini ni mkono zangu.
Okay.
Yeah, hiyo ndio huwa natumia.
Sawa.
Nikishatumia mikono zangu basi nikusugue vizuri hadi mwenyewe ukishika uso wako hauwezi amini ni uso yako.
Labda ukishafanya hivyo hiyo scrubbing itakaa kwa muda gani ukiwa na uso mzuri?
Kama wewe ni mtu msafi, najua hiyo inaendana sana haswa na watu wasafi sana. Yeah. Kama wewe ni mtu msafi, mtu kama unaoga asubuhi
Saa 7, saa 10, jioni saa 1, saa 4 usiku, saa 6, saa 7 na asubuhi.
7, Scrubbing inahitaji mtu msafi. Kama wewe ni mtu unaoga mara, nikifanya scrubbing leo mimi nikifanya steaming yangu vizuri.
Na hujaongelea kubadilisha nguo ni mara ngapi kwa siku?
Sasa scrubbing nahitaji mtu msafi. Kama unaoga kila kwa siku, yani ujimaintain tu uwe msafi. Unaweza kaa uso yako ukikuna, ukiguze hivi, unaweza kaa kama wiki moja hivi ukiguza uso wako unaona tu iko sawa. Manake scrubbing ni kitu unafanya wakati umeenda kutengeneza kichwa. Ukienda kunyolewa, hapo unafanya scrubbing. Na scrubbing kuna wale wenye wanamalizanga wiki 2 ndo akuja anyoa, ama wiki moja. Niko na wateja hadi wanamalizanga siku 3 anakuja kunyoa. Sasa hao ndio ukifanya scrubbing, yani kila siku kila wakati uso wake ukishika hivi
Ni ile soft, mkono inateleza yenyewe inaenda kule inatakikana. Ana labda kuna wale watu ambao wanapenda mashurubu kama kameraman wangu pale mzee mzima Gideon, nao unawashughulikia vipi?
Hao kitu naweza washughulikia nayo, pengine kama napenda mashurubu hizo naweza piga keti, yani zionekane vizuri na ichonga inaonekana vizuri.
Manake some men utakutana nao wanakuja kinyozi ni juu ya kitu moja, wameona mtu ametoka pale, mashurubu yamejogwa vizuri, yamechorwa vizuri, anakaa ile picha ambayo huwa tunaiona kwenye magazeti.
Niko na uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Labda ushaifanyiwa ngapi?
Wateja wangu wengi wa mashurubu sana, huwa nawachonga.
Wa mashurubu.
Mtu akitoka hapa hivi hadi akisimama mbali huko hivyo, ukimwangalia unaona imetoka vizuri sana.
Aliuliza swali hilo amefurahia, yuko pale, atakuja kumchonge shurubu zake aonekane vile inatakikana. Na how is the competition ya vinyozi na salon huku Shianda?
Competition zipo. Competition ipo. Manake hapa nilipo kuna kinyozi ingine hapa hivi na mwenzangu ndiye amenijoin hapa, tunafanya kazi pamoja.
Yeah, wateja wanapata service mzuri.
Hakuna zile beefs ati oh, umechukua customers wangu na wewe umechukua wangu.
Hapana, unajua saa mtu akija kunyoa, mtu akitoka nyumbani kwake anajua anaenda kutengeneza nywele, si anajua mahali anaenda. Yeah. Kama ni wa huku anakuja, kama ni wa huku anaenda huko. Hatuna roho mbaya.
Okay. Na labda tukimalizia tu, hebu tueleze achievements ambazo umeacquire kwa kufanya hii kazi ya barbershop kwa muda wa miaka takriban 8.
Achievement. Hapo hivyo ni mambo mingi sana.
Kwa kutaja tu baadhi tu kama mbili tatu hivi.
Mambo mingi hiyo. Yeah.
Hata kandama hujanunua ndani. Kandama ukavuka labda paka, labda ukanunua kiti kwa nyumba, hujafanya hivyo.
Kitu nimesema mwanzo, nilijengamo nyumba kwa hii kazi. Yeah. Nikapanda miti, niko na miti zaidi ya nusu eka nyumbani. Yeah. Ambazo saizi imechukua ni miaka kama ngapi? 4. Miaka 4 hizo miti. Lakini vitu zingine kadhaa nilikuja nikabaishako, nikanunuamo pikipiki, kakaa nayo muda, nikapatia vijana wenzangu hao wakaitumia wakaichokora karibu.
Oh yes, na labda tu kwa kumalizia, labda nataka utoe ushauri kwa wale vijana ambao wanasema kazi ni kazi za ofisi, ila kazi kama hizi kinyozi, kuendesha pikipiki, kufanya car wash si kazi. Unaweza wapea ushauri gani kama wewe Nelson?
Mimi kama ushauri wenye naweza wapea, manake kazi zipo mingi. Yeah. Kazi bora unaingiza hela ambayo unaona hii hela naingiza inanisaidia mahali. Shukuru tu, hiyo ndio kazi yenye uko nayo. Usizunguke mara ona tafuta kazi ya ofisi ati oh, mara mwenye ako kwa ofisi ndiye ako na kazi. Kazi ni kazi. Hii kazi nafanya hii si ati naidharau, ni kazi naiheshimu, imenitoa mbali. Tangu nianze kufanya hii kazi mpaka penye nimefika hapa hivi, kila kitu yenye natumia ni hii kazi. Navaa kwa hii kazi, nakula kwa hii kazi, kila kitu ni kazi. Kwa hivyo kama uko na kazi na unajua unapata hata shilingi 100, 200, 300, shukuru hiyo kazi yenye uko nayo. Kuna ule mwenye ako nyumbani mwenye hana kazi yoyote. Kiamka asubuhi, kazi ni kutembea tu barabarani, korofishana na wenzake, nini mambo mbalimbali, ila ana kazi. Kifika jioni anarudi nyumbani, pengine kama ni kijana rika yangu mwenye hana kazi, akirudi nyumbani kama ako na wazazi, wazazi bado ndio wanamhudumia.
Na labda wale vijana ambao wamesomea kazi ya kinyozi ya barbershop, unaweza washauri vipi na hawajapata kazi?
Wale ambao wanajua kazi ya kinyozi na hawajapata ajira, kitu tunaweza waambia wasikate tamaa, waendelee tu kutafuta kazi, watapata, na kazi zipo, si ati hakuna kazi, zipo. Watu bado wanafungua hizi kazi yeah. Maanake hata huyu mwenye amefungua hapa, huyu jirani yangu huyo ndiye ameanza kazi, lakini anaingiza pesa. Kuingiza pesa, haizi ingiza pesa peke yake, lazima awe na watu wanamsaidia ambao ni wafanyikazi wake. Yeah. Kwa hivyo kazi, kama unajua kunyoa, unajua kazi ya kinyozi na hujapata ajira, kitu naweza kuambia usikate tamaa, endelea kutafuta kazi, utapata. Yeah.
Labda ndoto yako miaka 5 ijayo iko wapi?
Ndoto yangu. Mimi ndoto yangu, manake hata ni kitu nilikuwa nataka hii kazi kidogo kidogo, nimeona maisha magumu hivi, akili naona ni kama inataka kubadilika, nirudi enzi zile za huko nyuma, lakini naona tu wacha tu niendelee. Lakini kwa ndoto yangu mi naona nijaribu kidogo kidogo, at least pia mi nikuwe na kazi yangu.
Asante. Haya, na labda nataka nikupe dakika moja ama mbili ushawishi yule customer ambaye angeenda kunyoa kule aje anyoe hapa. Nataka umshawishi akija afike hapa, manake umesema ni vinyozi mbili, asiingie huko na aingie hapa. Una dakika 2 za kujieleza.
Kwa wale wateja wangu ambao wananijua, ambao wanawafanyia service yangu hapa, kuna wale wanatambua service yangu. Mimi service yangu ni mzuri sana.
Labda kwa ule mtu ambaye ni mara ya kwanza amekuja na amefika hapo katikati ya hivi vinyozi viwili, unaweza mshawishi vipi akuje huku kwako na asiende kule kwingine bila wewe kumwambia njoo huku kwangu?
Kitu ya kwanza ni hivi, mteja akija afike hapo, ataona kuna kinyozi kwanza. Akifika hapo chini ataona kuna kinyozi huku na huku, ila hizi vinyozi ziko katikati ya mlango mmoja. Kwa hivyo akifika hapa ni either aamua aende huku ama aende huku. Unajua kuna watu wengine mtu anaendanga penye roho yake inamwambia. Kwa hivyo akiamua leo amekuja, ameenda huko kwingine, si ndio? Mimi siwezi nikamuita. Naacha tu aende apate service ya huko. Ikimfurahisha siku ingine akija apate huko kumejaa, anasema acha nijaribu hapa. Akija hapa pia mimi nimfanyie service yangu, anaziweka pamoja. Naona ai, huko nilinyolewa, nimefurafura huku, nimejikuna kwa kichwa, wacha nijaribu hapa. Akija hapa hivi mimi nitamnyoa zile vitu ambazo zitakuwa zimemfurafura huku chini ya kidevu hapa hivi, kwa kichwa amejikuna nini, pengine mimi nitamnyoa hiyo siku, na akienda muda yenye alimaliza kama amenyoa huko, pengine hiyo muda vile mimi nitakuwa nimemnyoa, hizo vitu zitakuwa zimepotea. Kwa hivyo niko na uhakika akirudi siku ingine hawezi akaenda huko, atakuja hapa.
Shukran sana, hilo ndilo nililohitaji kutoka kwako peke yake, lakini kwa kutukumbusha tu, utuambie kinyozi yenu mnapatikana wapi, namba za simu, platform za like Facebook page unaweza wapata, alafu utakuwa umemaliza shughuli ya leo.
Hii kinyozi Moonlight Barber Shop haiko mbali, iko hapa Shianda. Ukitoka Mumias, ukitoka Kakamega, bora ifike kwa mafuta.
Liko hili
Kuna mafuta iko hapa inaitwa Lake Oil kwa junction. Chukua barabara ya kwenda Mala. Ukitoka Lake Oil kufika hapa, I think ni
maguu 100,
maguu 100 kutoka Lake Oil, mita 100 kutoka hapo kufika hapa hivi.
yaani mita 100.
Kinyozi ambayo iko hapa iko kwa gorofa, na I think hiyo gorofa ndio iko hapa peke yake ambayo inaonekana Shianda mzima. Inaitwa Crisbella Complex. Kwa hivyo Crisbella Complex ndio tunapatikana. Unaweza fika hapo chini zikuchanganye, ila mimi kinyozi nafanya ndani inaitwa Moonlight kinyozi. Kuna ingine hapo VIP. Huyo ni jirani yangu ndiye ameanza kazi juzi, lakini mimi kwenye napatikana ni Moonlight. Kwa hivyo ukiona kwamba unaweza kuja uchanganyikiwe, useme ai, kuna hapo vinyozi mbili, Nelson alisema ako wapi, usisumbukane haswa. Unaweza nipata kwa nambari ya simu ambayo ni 0721985899, ambayo unaweza ni WhatsApp, tunaweza ongea. Uki ni WhatsApp kwa hiyo namba unaweza kuwa unaona baadhi ya services zenye huwa nafanya nikiweka kwa status. Unaweza zicheki hapo hivyo kabla hujakuja uone kwamba nafanya service mzuri.
Labda kwenye matambo ya Facebook hivi, WhatsApp, Twitter na Instagram kule.
Twitter haswa siko, Instagram napatikana kama Moonlight Nelson. Yeah. YouTube nilikuwa na hiyo ndoto ya kufungua page lakini sijafanikiwa haswa, lakini hivi karibuni nafungua hiyo page, manake niko na vitu mingi sana zenye nafaa niweke kwa hiyo page.
Na Facebook hivi.
Facebook unaweza nipata kwa Nelson Wesonga. Hiyo.
Okay. Okay, tumeshukuru kupiga story nawe siku ya leo.
Pia mimi nashukuru kukutana na wewe. Yeah.
Hata kama amesimama ni sawa tu. Labda uanze kwa kutueleza majina yako.
Kwa majina naitwa National Sanya.
Tokea pande za wapi?
Mimi ni mkaaji wa hapa Shianda. Mimi nafanya biashara hapa Shianda. Kitu ya kwanza, Alafu kitu ya pili, mi napenda service yenye inafanyika hapa Moonlight. Sisi ndio wateja wenye walikuwa kwanza. Kitu ya kwanza, mi napenda usafi sana. Nikifanya hivi usafi, hata nyumbani mama tata napenda nikikuwa msafi hivi. Kwa hivyo watu wetu hapa Shanda, hapa ndio mahali pazuri penye tunapata usafi, kunyolewa tunapata huduma mzuri. Ya huduma yenye tunapata, unajua unaweza enda mahali pengine kunyolewa alafu upate ya kwamba wamekuharibu sehemu za mashafu hivi, upate kama kumeharibika. Lakini tangu tuanze kupata service hapa, imekuwa service mzuri. Tunaleta familia zetu hapa, watoto wa shule wanakuja hapa, tuko na marafiki zetu wengine, walimu wenye wako karibu, wafanyabiashara wote tunanyolanga hapa hivi.
Labda umekuwa ukinyoa hapa kwa muda wa miaka ngapi ama miezi mingapi?
Tangu hii kinyozi ifunguke kitu kama miaka 2 hapa ama nini, karibu miaka 2 hapo hivyo. Na service yenye wananipea hapa ni mzuri, ndio sababu huwa nakujanga hapa kila siku.
Okay, asante. Na nini unaweza ambia wale vijana ambao wako kule nje ambao wamevuka nywele na wamekaa katu hawana kazi mtaani, unawaambia nini?
Hawa vijana wenye wako Shagi Town, nawaambia kwamba hapa ni mahali penye tunanyolewa at affordable price, kitu ya kwanza. Alafu naona tena kuna kazi ziko hapa, wanaweza kuja wajiunge na wengine wenye wako hapa hivi wa kufanya kazi, wasikuwa wakikaa nje hivyo.
Asante, tumeshukuru.
Asante sana.
Okay. Naam, kufikia hapo ndipo tunapofika tamati ya siku ya leo. Kipindi kimekuwa ni Kazi Nyanjani. Mtu mzima Edu nimekuwa hapa kukuhakikishia kwamba unapata the full story inayopatikana ndani ya Barber Shop, na hii leo tumekuwa ndani ya Moonlight Barber Shop iliyoko katika soko la Shianda, hatua chache kutoka katika kituo cha mafuta cha Lake Oil, orofa ya Grispela Complex. Kufikia hapo ni washukuru sana wapiga picha wangu Val wakishirikiana na mzee mzima Gideon. Producer wangu amekuwa ni mzee mzima Vincent Mumia. Alamsiki, tukutane siku ijayo katika makala kama haya haya, lakini tutakuwa tunaangazia kitu tofauti.
Pendo TV, furaha kwa jamii.